Salimia ndugu yako kwa niaba yangu, msalimie, mwambie karibu kwa ibada. Wacha mawazo, tutembee kwa Yesu Kristo. Salimia, salimia ndugu yako, salimia ndugu yako, salimia ndugu yako, salimia ndugu yako. Haleluya, haleluya. Mwambie wewe ni mpendwa wa Kristo, unapendwa na Kristo, unapendwa na Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba leo nisikize kwa makini, unaweza pata kitu zaidi na ikakusaidia.
Amina.
Acha tuende kwa ujumbe wetu wa leo. Ujumbe wangu wa leo, ninataka kuzungumzia kanisa la mwisho. Hili ndilo kanisa la mwisho. Kaa kwa makini unisikize. Hili ni kanisa la mwisho, na hili kanisa la mwisho ndio limebeba ujanja na ukora wote wa mwisho. Ndio maana inasemekana wa mwisho atakuwa wa kwanza na wa kwanza atakuwa wa mwisho. Maana kanisa hili la mwisho watu hawaeleweki. Watu hawaeleweki. Hata hivi niko hapa, kuna watu wananiangalia, wengine wananielewa, wengine wananijaji vipi. Yaani kanisa la mwisho ndio lenye matatizo makubwa. Ndio maana hata wokovu wenyewe ukawekwa wapi? Mwisho. Kwa sababu hili ni kanisa la mwisho, na mambo ya kanisa ya mwisho ni mambo hatari. Haleluya. Sara Karambu, hebu simama nikuone. Uko na miaka mingapi? 15, eh? Patieni microphone aombe. Aombe kwa ajili ya neno. Anatosha kuomba kwa ajili ya neno. Tusimame apate kuomba.
Tuamini na tuombe. Asante Yesu Kristo, asante Yesu kwa kutulinda mpaka tumefika mahali hapa. Tazama Yesu mtumishi endapo kwa Yesu kuongea na sisi. Wacha Yesu neno katupe Yesu kusikiliza. Kila roho zote za confusion nazikemea katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Kila roho zote za usingizi nazikemea Yesu neno katangaza.
Kemea.
Na kila ambacho Yesu kitafundishwa acha kiende kikakae katika akili zetu.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amina. Ni baadhi ya vijana ninaojivunia kwao, nikiwaona namna hii nasikia raha. Ewe mzee uliye hapa, usikubali kupewa pewa, si ni sawa? Kubali kuwa Yesu yuko na atakupatia. Enyi wa mama, simameni ya kwamba Yesu yuko na atakupatia. Sitaki nikuzoeshe vibaya. Yesu yuko na ataleta. Kanisa la mwisho ni kanisa ambalo ni hatari sana siku hizi. Mambo yametendeka, mambo ya hatari hatari. Kanisa la mwisho linaitwa Laodikia. Niligusia mambo haya siku za nyuma, lakini wacha leo tutembee pamoja nawe. Kanisa la mwisho linaitwa Laodikia. Hili ni kanisa la watu wajanja sana. Unaweza kaa na mtu mkaongea mkapanga, kumbe akili yake hata hilo jambo haliko kabisa. Yaani watu ni waerevu. Wachungaji wa siku za mwisho wana shida. Unaweza ongea na mtu na hayuko na wewe kabisa.
Kabisa.
Maana hili ndilo kanisa ambalo ni hatari, hatari. Mtu anakuchekea lakini ndani amekunja ngumi, lakini anacheka kabisa. Hapa ndipo kuna shida na kanisa la mwisho. Na kama mimi na wewe tunataka kuona ufalme wa mbinguni, ni lazima tuachane na mambo ya kidunia yanayotutia ukora ili tumshike Yesu kwa kumwamini. Ukiamini Yesu atakukomboa na utakuwa mwana wa Israeli, utatoka katika lile kundi. Wako watu wazuri, lakini ndani ya hili kanisa la mwisho ndiyo kuna wajanja wenyewe. Haleluya.
Amen.
Nitaanza na Isaya 4:1. Nitaeleza pale, nitaanza mbali kidogo, lakini ningependa unielewe. Hili ndilo kanisa Ambalo kama ni wamama wanaongea mambo yao, na mama mwenzako anakwambia mimi mume wangu simpikii. Yule mwanamume vile unavyomuona yule akija pale ndani, mimi hata namchapa chapa makofi pale ndani, sipiki na aniambii kitu. Na kumbe mumewe akiingia, yeye anapiga magoti kabisa, pole mzee, pole, wataka nini? Lakini hapa nje amekwambia yule jamaa haniwezi. Sasa wewe nao unaenda mchukua mume wako wampigana chini. Sasa haleluya. Wamuinua wampigana chini kwa sababu ya stori za Laodikia. Kuna hatari. Mtu anakwambia kitu ambacho hafanyi kabisa. Hafanyi kabisa. Ya, yule mzee mpumbavu yule, siniletee buda gani yule, nitampiga mimi asiniletee. Akifika nyumbani akila viboko analia anatulia. Wewe ndampiga babako kichwa. Laodikia. Laodikia huyo. Hasemi kweli. Soma hiyo Isaya tafadhali.
Isaia mlango wa 4 mstari wa kwanza
Ndiyo mtumishi.
inasema, na siku hiyo wanawake saba
Ehe. Na siku hiyo wanawake saba
watamshika mtu mume mmoja
watamshika mtu mume mmoja wakisema,
wakisema, tutakula chakula chetu
tutakula chakula chetu
na kuvaa nguo zetu wenyewe,
na kuvaa nguo zetu wenyewe,
lakini tuitwe tu kwa jina lako,
lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu.
utuondolee aibu yetu.
Mbili.
Mstari wa pili.
Ehe.
Siku hiyo chipukizi ya Bwana
Sio siku hiyo chipukizi la Bwana
litakuwa zuri lenye utukufu, na matunda ya nchi yatakuwa mema sana
litakuwa zuri lenye utukufu, na matunda ya nchi yatakuwa mema sana na kupendeza
na kupendeza kwa ajili ya Waisraeli wale waliookoka.
kwa ajili ya Waisraeli wale waliookoka. Tulia tu. Yaani hizi ni siku mbaya na ni siku za kanisa la mwisho, lakini maandiko yanasema kutakuwa na matunda kwa wale wana wa Israeli waliookoka. Miongoni mwetu kuna watu walikiri lakini bado hawajaamini na kuokoka. Haleluya!
Amina.
Kwa hiyo wewe uko wapi sasa? Uko kwa kuamini na kuokoka ama uko nje yake? Wale wanawake saba ni makanisa saba ambayo ni makanisa ya siku za mwisho, na tutawaona katika Ufunuo wa Yohana wakielezwa mmoja baada ya mwingine. Hivi sasa tuko katika kanisa la mwisho tunapoenda kwa Ufunuo 1:11. Tafadhali. Hili ndilo kanisa la mwisho ambalo kanisa hilo linaitwa Laodikia. Hawa wanawake saba kukimbilia kule kote waume na nini na nini, nilishafunua kitambo, naendelea na mambo mengine, si ni sawa? Nataka uelewe tu kwamba siku hizi za mwisho waliookoka wako vipi? Wale tu walioamini na kuokoka ndio wataona matunda. Lakini ndani yetu kuna watu ni waongo, ndani yetu kuna watu ni wajanja, ndani yetu kuna watu utasema ama makanisani utasema kitu na sivyo. Unaona kama mafunzo yaliyo sasa hivi, watu wameanza kuwa wajanja na waerevu na wanasema matoleo ni dhambi. Nimeangalia Biblia, nikaangalia Biblia, nikasema hakuna mahali matoleo ni dhambi, lakini watu wanasukumiwa hiyo, na hata imeathiri mambo mengi kwa sababu ya uwerevu mwingi na ujanja uliopo makanisani na mafundisho siku za leo. Hata wachungaji wenyewe hawaeleweki. Hizi siku hizi hata wachungaji wenyewe hawaeleweki, lakini ndani yao kuna wale watapewa matunda kwa sababu ya wao kukaa ndani ya Israeli, kwa sababu wameokoka. Sasa mimi na wewe tusimame wapi? Umewahi kuona mtu anadhulumu mwenzake na inapita namna hiyo, na akija kanisani haleluya sana, yale aliyotenda jana ni mengine na haya ni mengine. Haleluya! Nasikia kelele, kuna nini? Kitabu hamkukielewa. Tuko sawa eh? Ufunuo 1:11. Nitachanganya baadaye. Ufunuo 1:11. Soma Ufunuo 1:11.
Kitabu ni Ufunuo wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 11 inasema ikisema, hayo uyaonayo yaandike katika chuo,
Ndiyo. Ehe. Hapa ni Yohana anaonyeshwa hayo yaonayo uyaandike katika chuo,
kayapeleke kwa hayo makanisa
Ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso, Smirna na Pergamo na Tiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia.
Efeso na Smyrna na Pergamo na Tiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia.
Laodikia ndiyo kanisa la mwisho, si ni sawa? Ndiyo mimi na wewe sasa, ndugu yangu Lydia unayecheka, naweza kuwa unanisomea hiyo Biblia na unanipangia nife jioni. Yaani Laodikia ni namna hiyo, watu waerevu, wajanja wajanja. Mtu asemi kweli na mwenzake. Laodikia ni wajanja. Laodikia ni wajanja na ni wajuaji. Hata ukisema kitu wanakuangalia, lakini wako na uamuzi wao, wako na uamuzi wao. Tuko na kazi ngumu sisi wachungaji wa dakika hizi za mwisho, mambo ni hatari. Ufunuo 3:14, ningoje hapo. Hayo ni makanisa yote yametajwa, imeanza na Efeso wakamaliza na Laodikia. Laodikia ndiyo kanisa ambalo tuko mimi na wewe leo. Hiyo Ufunuo 3:14 tutasoma tabia za Laodikia. Tabia za watu wa Laodikia ni watu wa aina gani? Tumejawa na ujuaji, tumejawa na kiburi, ni kana kwamba tunalala mbinguni tunakuja kushinda duniani. Sisi ni wajanja. Hata unapofundishwa kuna vile unamuona yule anayekufundisha vile alivyo na umemjaji tayari. Yaani tunajifanya tunajua kweli, lakini wacha nikwambie, ukikubali kufundishika utaelewa mengi. Leo ninafundisha kwa wale watashika njia ambayo ni nzuri, watabaki katika kuwa Waisraeli waliookoka wanaongojea uzima wa milele. Lakini ni wengi sana hizi siku za mwisho wataikosa mbingu, kwa sababu unaambiwa anytime unaweza kufa. Na je, ukifa katika huo ujanja, Ukifa katika huo ujanja utaenda mbinguni kweli? Hakuna. Hebu soma Ufunuo 3:16. 3:16.
Kitabu ni Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 16.
Ndiyo.
Inasema, basi kwa sababu una uvuguvugu,
Basi kwa sababu una uvuguvugu, anza 14 tafadhali, tujue ni nani anazungumziwa.
wala hu baridi wala moto. Sawa.
14.
Ufunuo Yohana mlango wa 3 mstari wa 14. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika,
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia.
andika,
Umemwelewa? Tulia kidogo. Kanisa la nini? Laodikia. Huyu Laodikia ndiyo kanisa la mwisho, mimi na wewe. Je, tunaambiwa nini kuhusu sisi kanisa la leo? Hapa ndipo tunafaa tutembee. Mpendwa, ukisoma hichi kitabu vizuri utaelewa ni wapi unahitaji kubadilika, utembee vizuri. Hii ni roho iliyopandwa ya ujuaji kwa kanisa la Laodikia, na ndiyo ujitoe kwa hii roho. Ni lazima umwamini Yesu na ukubali kuamini na kukombolewa. Hapo utashika njia nzuri. Lakini kama ni wokovu tu wa juu juu, Laodikia sisi ya mbingu tutaikosa. Maana tunajua sana, tunajua mambo mengi na tuwajanja sana. Twende mtumishi.
haya ndiyo anenaye yeye aliye Amina,
Kwa kanisa la Laodikia, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina,
shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
15. Na yajua matendo yako,
Ndiyo, na yajua matendo yako, kwa kuwa hu baridi wala hu moto.
ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
16.
Ndiyo, basi
Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto,
kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala hu moto,
nitakutapika utoke katika kinywa changu.
nitakutapika utoke katika kinywa changu. Tosha mtumishi. Hiyo ni Laodikia. Hilo ni kanisa la mwisho linaambiwa. Ni nani? Ni nani?
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima.
Ni nani? Ni nani?
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima.
Sheni tu, kuna mambo tusipoacha kama Laodikia, mbingu hutaingia. Maana kanisa la Laodikia limejaa na mambo mengi. Kwa nje tunaonekana sisi ni wazuri sana, lakini ndani yetu kumebaki dhambi imetulia ndani yetu. Wakati mmoja nikiwa nasoma Mtopanga Primary, tulikuwa, hii ni story nishawaambia, nataka nipeleke tu na huu ujumbe. Watu walienda lunch. Kumbe wenzangu walipoenda lunch walipitia Mlaleo wakagonga kadi ya hospitali. Kulikuwa na hospitali Mlaleo pale, wakagonga kadi, ni bure. Hospitali ilikuwa bure wakati huo, mambo mazuri, kila kitu bure. Kagonga kadi kwamba wao ni wagonjwa, alafu wakarudi saa 8. Walipokuja kengele inaenda kugonga, wakaniambia sasa wewe wabaki hapa kwenda kufanya nini? Twende kule Nguni, kule Nguu Tatu, tukale makoma na kunazi. Kaambia sasa mwalimu si ataleta shida. Sema achana fala yule mwalimu, fala yule asituletee. Nikaona tuko wengi, tunaenda sote. Nikaunga bogi. Tunaenda Nguni kula kunazi na makoma. Tukavuka huko. Basi tukala makoma na kunazi mpaka saa 10 tuliporudi watu washatoka, mabagi yetu yako tukachukua tukaja nyumbani. Kesho yake tulipofika pale, kesho yake kila mtu ametulia. Mwalimu akasema wale hawakuwa hapa saa 8, kaa pande hii. Tukakaa pande hii. Nina morali, najua niko na miamba. Miamba ambayo hiyo kama hii ilikosa basi tutachapwa sote basi. Sasa mwalimu akaanza kuuliza mmoja mmoja, kulikuwa na shida gani? Akaanza yule ambaye tulikuwa tunamwamini, na yeye ndo alisema mwalimu fala yule, siniletee yule mwalimu. Akaanza yeye, sema kulikuwa na shida gani? Jamaa akaingiza mkono mfukoni, mara akatoa kadi yake. Alikuwa mgonjwa, akaenda akaketi. Nashangaa. Mwingine anauliza wewe ulikuwa wapi? Mwalimu, nilikuwa mgonjwa, kadi yangu hii. Mpaka nikabaki mimi peke yangu. Ndio nilijua Laodikia ni kweli na nikakoma hiyo siku. Haleluya. Wote wana kadi za hospitali. Mimi ndio si. Na jana waniambia yule mwalimu fala yule asituletee. Akileta shida sisi. Kumbe wenzangu washapitia hospitali. Ndio Laodikia leo mtu anakuambia kitu lakini hamaanishi hicho, anakupoteza wewe. Watu wanavunja ndoa zao kwa ajili ya kusikiza marafiki ambao wako katika kanisa. Ni watumishi wa kanisa, ni Laodikia, lakini hakwambii ukweli wa kujenga nyumba yako, bali anakwambia uongo wa kubomoa mambo yote, na anajua huyu ninachomwambia anaenda kuharibu. Na hiyo ndiyo Laodikia leo. Hiyo ndiyo Laodikia. Kuna wazee nayo unaenda kutafuta kazi, watu wanachukuliwa hiyo siku, na mtu anakwambia hapa leo hakuna kazi, labda ujaribu kule. Kumbe hiyo siku ndio watu wanachukuliwa. Hakwambii ukweli, anakudanganya. Na hivyo ndivyo ilivyo, na ndivyo Laodikia walivyo. Ni watu wajanja sana. Hivi leo ninakwambia wewe mwenyewe, hata haya mahubiri na mahubiri na maandiko ninayokupa, tafadhali nenda usome. Watu hawaaminiki, watu hawaaminiki. Na mimi nakwambia hivi unielewe kabisa. Ukizoea kusikiza mawaidha ya mtu 100% uchukue hiyo bila kuichambua, umekwisha. Maana Laodikia ni sisi na uongo umejaa ndani yetu. Haleluya. Kazini si mnasikia mtu anadanganya tule bosi kila siku akija anatuambia tufanye hivi, mimi sitafanya leo. Mimi akija leo nitamwambia. Na mko department tofauti tofauti. Sasa yeye amekwambia akija yule bosi mimi nitamwambia, sitakubali. Alafu bosi akiingia yeye anamsalimia, umeshindaje mkubwa? Leo nilikuwa nataka nikununulie soda kubwa bwana, umepotea sana bwana. Kubwa eh? Wanacheka cheka alafu anakuja huko kwako. Wewe ukifikiwa, wewe pumbavu, wewe bosi mjinga sana. Unafutwa kazi, mwenzako anabaki kazi. Laodikia, watu wasiosema ukweli. Haleluya. Mimi nakufunza leo, jiamini wewe mwenyewe na nafsi yako, lakini ukiamini mtu utapotea. Laodikia ni kanisa lililochanganyikiwa. Haleluya. Watu ni wajanja, watu wana kiburi, watu wanapenda mambo yao wenyewe. Maandiko tutasoma hapa, siku za mwisho zitakuwa siku za hatari. Hata sisi wachungaji Nikihubiri jaribu kumuomba Roho akupe ufunuo, na akikupa ufunuo ukasome Biblia mahali nimesoma, maana hata mimi naweza kukupoteza, maana niko katika kizazi cha Laodikia. Pigia Yesu makofi mazuri. Hapa tuko kwa hatari. Unaona hizi nyakati za mwisho tuko kwa hatari. Mtu anaweza kuvumilia wokovu wake miaka mingi, lakini akaja akakutana na mtu mmoja tu na akaondolewa katika wokovu na akarudi mataifa na akaingia jehanamu. Na hivi ndivyo siku zilivyo. Tulikuwa hapa na watu wengi sana, tulikuwa hapa watu wengi sana, lakini mmoja mmoja tu mtu anafuatwa, anagongwa msumari, anaambiwa mambo ambayo yanampendeza yeye, na yeye naye anajaji, anasema ni kweli. Mwisho akishapata hasara ndio anakumbuka, yule kweli alikuwa anatuambia ukweli. Leo ninakwambia mtumishi mwenzangu, fanya uamuzi wako mwenyewe, maana Laodikia ni kizazi cha hatari, na wengi tutapotea na tutapotezana. Yale mambo mtu afanyi kwake ndio anakuambia we ufanye. Mume wangu mimi namnyima chakula, akija mimi namnyima chakula mwezi mzima. Wazee mnaelewa ni chakula gani? Ni sukuma na nyama. Haleluya. Sasa tunaendelea namna hiyo. Haleluya, haleluya. Mimi akija simpikii. Mwezi akija wiki hii simpikii, wiki ya pili simpikii. Hivyo ndio tunaenda. Alafu wewe nao unaenda kufanya hii kwako nyumbani.
Hivyo
Kwa siku ile mwenzako anafaa, wewe waibomoa yako, yeye hata akiamua leta chakula yuko mbio tayari. Wataka chips, wataka nini, wataka kuku. Yeye yuko tayari, lakini wewe ashakudanga, unaleta shida kwa nyumba yako.
danganya.
Mimi nakwambia hata sisi wazee tunadanganyana. Tunakutana wazee, mke wangu yule kichwa ngumu asikii, mke anaamua piga hiyo. Hiyo piga, lalisha chini na kiboko atakushindaje? Lakini yeye mwanaume mwenzako akifika kwake, hata anamuomba mke wake msamaha mlangoni, hata hajaingia. Mke wangu nisamee, hata hajaingia, lakini huko amekudanganya wewe. Haleluya. Yes, tuko namna hiyo. Kile ufanyi ndio unamwambia mwenzako akafaa ili aharibu kwake, alafu wewe ubaki na kwako. Si ni sawa? Jamani, tuwe na kitu tunaelewa kuongozwa na Roho ni nini. Nyakati hizi ni nyakati za hatari, si ni sawa? Wacha nikwambie, katika maisha tunayoishi siku hizi, utafanya hivyo vituko, utafanya ujanja, utafanya ukora, lakini chunga usije ukawa kwa blacklist ya Yesu. Ukiwa kwa blacklist ya Mungu, hata ukiomba maombi hayatasikiwa. Ukiomba maombi si ni kupiga simu. Ukipiga simu kwa baba atashika simu kuangalia, sema wachana naye huyu, kwa sababu amekuweka kwa blacklist. Chunga usije ukawa kwa blacklist ya Mungu, mambo yako mengi yatafungika. Na tunakuwa kwa blacklist kwa nini? Ukora tulionao na ujanja tulionao. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka niwashuhudie jambo moja hapa kanisani Bombolulu. Mimi mchungaji Ongoro ningekuwa siongozwi na Roho, hapa kungekuwa hakuna kusanyiko. Kuna mambo mengi nimesikia na haya masikio yangu, lakini mara nyingi najaribu kumuuliza Roho. Hata watu wakipungua, namwambia Roho, nionyeshe, niambie, hiyo ndiyo ninafuata. Lakini ningekuwa nasikiza watu, mungekuwa mkusanyiki hapa, maana nimesikia
Mengi.
mengine mazuri, mengine mabaya, kwa sababu ninajua tuko kwa kipindi cha Laodikia, kanisa ambalo ni kanisa lisiloeleweka, liko vuguvugu, aliko moto na aliko baridi. Kuna watu wameokoka na huko hawajaokoka. Kutukana anaweza tukana, kupigana anaweza pigana, lakini Jumapili ni haleluya, Jehova ametenda, haleluya, lakini huko ashatenda madhambi.
Dhambi.
Haleluya.
Amen.
Tuwe katika hali ya kuelewa. Wengine hata ni wazinzi, lakini Jumapili ni haleluya, haleluya. Kanisa haliko moto, haliko baridi. Anasema afadhali uamue moja, hata kama ni huko kwa baridi, kuwa baridi basi, kama ni kuwa moto, kuwa moto. Maana Laodikia ni hatari. Na hizi habari za kuambiana, fulani ameniambia, fulani ameniambia, wapendwa, acheni hayo mambo. Kama ni uamuzi, fanya wa roho ya umesikia jambo, amua mwenyewe ndani. Haleluya. Wamama, unajua tunapendana wamama. Unamwambia mtu mambo yako mengi ya ndani, Hivi, oh mimi hivi, oh mimi hivi. Unaongea tu. Mwenzako hata ana rekodi tu. Hizo recording hizo ndio anakuja anakupiga nazo wewe. Si sawa? Anakuzunguka anakupiga na anakuangamiza kabisa, kwa sababu ni Laodikia. Wewe ulimwambia ukijua anamwambia mteule mwenzangu. Anayejua mteule ni nani? Yesu. Wewe usijidanganye kwamba namwambia mteule mwenzangu, mtama unakuja mwagwa kabisa na uone umeenda na umeenda na umeenda. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusome kitabu Timotheo wa kwanza 4:1. Kanisa la mwisho lina mambo hatari. Kanisa la mwisho lina mambo ambayo ni hatari tena sana. Soma Timotheo wa kwanza 4:1. Hizo siku za mwisho zitakuwaje?
Kitabu ni Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Tosha tu. Hizi ni siku za mwisho. Nimewazungumzieni kuhusu matoleo. Mimi kama Pastor Ongoro, labda nikija nikifunuliwa tena, lakini nakwambia wewe mwenzangu uliyeketi hapa, kutoa sadaka na fungu la kumi sio dhambi, na iko kwa Biblia na ni takatifu, na mambo haya ni insurance ya kwako wewe mwenyewe. Lakini usipotoa hatutakwambia, lakini milango na mifereji yako itafungika, yaani utajitesa wewe mwenyewe, ila huwa hatusisitizii. Ni afadhali useme mimi nilitoa na mlaumu yule niliyempa, lakini ukisema hutoi, hiyo siku ikifika ama maisha utakayopitia utayajua wewe mwenyewe. Haleluya! Kwa sababu hizi ni dakika za mwisho. Hebu angalia, mafundisho ni mengi yamekuja. Kuna mafundisho yanasema kwamba ukishaokoka una dhambi, na kuna watu wakakimbilia hiyo jamani, na wakasimama na hiyo kwamba mimi nikiokoka sina dhambi, lakini wewe bado ni mwanadamu, uko na nyama na damu, unaweza tenda dhambi. Lakini mtu anakwambia wewe ukiokoka utendi dhambi. Hayo ni mafunzo yote yamekuja, na wengi watashika hiyo. Kuna mafunzo yamekuja duniani ya kwamba hakuna Mungu, atheist wanasema hakuna Mungu, na watu wanakimbilia huko. Si ni sawa? Kwa sababu ni siku za mwisho, watu hawajui wafuate nini wala wafuate nini. Lakini kama una neema ya kusoma maandiko, soma Biblia. Siku za mwisho zitakuwa siku za hatari. Maandiko inasema Roho anena waziwazi ya kwamba siku ya mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Baadhi ya mafundisho ya mashetani ni haya ninayojaribu kukueleza. Watu wametoka katika kuamini ukweli, wamerudi katika maneno matupu na mafundisho ya mashetani. Wewe mwenzangu, uko wapi? Unaamini nini na uko wapi? Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu. Mungu yu mwema kwako, nawe ukimwamini atakufundisha.
Amen. Amina.
Hivi tunapoelekea, kuna watu ni waizi na wako makanisani. Kuna jambo linanishangaza katika hizi siku za mwisho. Kuna katika TV na mitandao tunaona, nitachukua mfano mmoja, nimemsahau jina, lakini haina shida hata nikimtaja kwa sababu amejiweka kwa YouTube tayari.
Yeye ni mama ambaye ni sago, na huyu mama sago anasema yeye ni mchungaji. Unaona siku za mwisho hizi ni sago na ni mchungaji na anawashirika ndani ya kanisa. Na huyu mama anatumia Biblia hii, sijui anaitwa Nzilani, sijui nani Nzilani, Ni amejiweka tu wazi, anatumia Biblia hii, na yeye ni sago, ameoa mwanamke mwenzake, na yuko wazi tu, akiulizwa anasema mimi naamini kwamba Mungu ndio amependa nioe na niko hivi na hivi. Sasa hebu angalia Biblia na mambo na usago. Biblia inaendanaje na mambo na usago? Na huyu mtu anahubiri Jumapili kama leo. Anahubiri kama leo. Kwamba tuko wakati mbaya, anasema mimi ni mchungaji na nimeitwa. Yaani Yesu aite sago, amuite awe mchungaji. Yaani ni sawa na kusema kwamba umeenda bucha ukapata muuzaji bucha ni fisi ndio anakata nyama. Kama mizoga ameshindwa kulinda, atalinda nyama iliyo fresh? Mizoga yenyewe imemshinda kulinda, atalinda nyama iliyo fresh? Jacinta Nzilani anasema yeye ni mchungaji na analinda kondoo, analinda kondoo. Hebu tuangalie maandiko inasemaje kuhusu hata kuanzia mambo ya Walawi 18:22. Yaani mambo inaenda kwamba hiyo haipo. Sasa yeye anahubiria watu nini? Ukija kwa Warumi 1:26 inasema ya kwamba na wanawake nao waliacha mambo ya asili, wakaingilia mambo yao wenyewe na wakawakiana tamaa huko. Sasa huyu mama ni mchungaji kwa andiko gani? Maana Biblia hiyo aliyoshika inapinga kile anachofanya. Unaona hatari? Mimi ni mchungaji. Tena anasema ni mchungaji. Kuna makanisa ya watu kama hao wanaenda huko, na hii Biblia ndio wanatumia. Biblia hii nzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho imepinga usago na ushoga toka mwanzo. Na yeye ni mchungaji, si mchungaji wa Kristo huyo basi, kwa sababu yuko kinyume na nani? Sasa yeye ni mchungaji wa nani kama anasema na yeye ni mchungaji? Na hizi ni siku za Laodikia, ndio Laodikia hiyo. Hata wanaume watasema ni wachungaji na ni mashoga na wako makanisani. Haleluya. Mimi kile ninachoamini ni kwamba mtu akiingia pale akiwa ni sago ama ni shoga ama ni mwenye dhambi, ni aingie, lakini lile neno la Kristo limbadilishe. Tutembee na mabadiliko yake. Anabadilika polepole, lakini sio useme ati nina kanisa la masago waje tu vile walivyo kama masago, mimi ni pasta wao nitawahubiria, waendelee hivyo hivyo. Hiyo si Biblia. Biblia kama unafanya kitu kibaya, ugeuke, uache, ushike njia nzuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu anaposema mimi ni sago naoa wanawake wenzangu na mimi ni mchungaji, huwa anamaanisha yeye mchungaji wa nani? Sababu si mchungaji wa Kristo. Biblia imepinga kila kitu. Si unajua sasa shetani yuko wazi wazi na anaabudiwa, na kuna watu wanaenda huko kwake, na Jumapili amejaza, hata tuko kidogo hapo, amejaza watu.
Alafu si hivyo tu, anauhubiri huo ujumbe hapo,
Huo ujumbe anahubiri hapo hapo ndani. Haleluya.
sababu akisema nimeoa anasemaje?
Ni kama anatembeza hiyo wanawake wasiolewe sasa.
Anahubiri.
Anaendelea namna hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni ushetani. Mwanamke apende mwanamke mwenzake na mwanamume apende mwanamume mwenzake, alafu Yesu amuite huyo mtu awe mchungaji wake. Itakuwa ni Yesu kweli ama ni bari Yesu? Ati ameitwa naye. Ameitwa ahubiri hiyo? Hapana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanisa la mwisho hatusemi ukweli. Hata dhambi zetu wenyewe tunakataa kuziungama, na ndiyo maana tumebaki kwa shida siku zote. Mtu anayekubali kuungama dhambi zake na kuziacha na kutembea vizuri, huyo mtu amekombolewa na ni mtu mwema. Siku moja mchungaji mmoja akawa anahubiri. Alipokuwa anahubiri akasema dhambi imezidi duniani na inatupasa sasa tukubali dhambi zetu ili tukapate kukombolewa. Akasema kila mmoja wetu hapa kanisani ashike ile sehemu inayomfanya atende dhambi. Haleluya. Ashike ile. Haleluya. Gusa ile sehemu ambayo inakufanya utende dhambi. Wengine wakagusa kichwa, wengine wakagusa mdomo, lakini kuna mama na mzee mmoja wakagusa sehemu zao za siri.
Pastor akaja akaangalia akauliza, nyinyi mbona nyinyi mmegusa sehemu tofauti? Yule mama akasema, mimi nimekuwa natamani waume za watu siku nyingi na nimekuwa nikitenda nao dhambi, hata wengine wako hapa kanisani. Leo pastor, ninaamua kabisa uniombee niachane na hii. Yule mzee naye vile vile, mimi nimekuwa msherati, nimefanya mambo mengi, na uliposema nishike mahali panaponisababishia dhambi, mchungaji, ni hapa, naomba uniombee. Na wakaombewa, na tangu siku hiyo hiyo tabia ikaisha. Kwa sababu gani? Walijikubali. Lakini mimi na wewe leo nikwambie shika mahali panapokufanya utende dhambi, Si nitadanganywa sasa hivi? Nitadanganywa sasa hivi. Lakini wale walijikubali. Na ndivyo tulivyo Laodikia leo. Hapo mbona wacheka bwana? Haleluya. Kwa sababu walijikubali. Unaona Laodikia leo, hata mimi nikadanganya, hata wewe ukadanganya, alafu tuitwe tuambiwe, Ongoro wewe hapo ulisema hivi, Nzai hapo ulisema hivi, nitakataa kwa sababu siko tayari kuaibika. Lakini wale ndugu walikubali kuaibika, na walipokubali tu wakaombewa, na baada ya kuombewa yote ikaisha, kwa sababu walijikubali.
Amen.
Lakini sisi Laodikia ambao tuko leo, ambao tumeshikilia misimamo yetu, hata ukiambiwa jana ulisengenya mama fulani, wewe unakataa mpaka uko tayari kuramba mchanga, ninaramba mchanga, Mungu kabisa, lakini umesema, badala ya kusema tu poleni jamani niliteleza, poleni jamani niliteleza, na unasamehewa, inaisha. Ndio maana kuna ushindani kwa Laodikia. Laodikia wa leo akitenda dhambi, sahau kuomba msamaha. Yeye atakwambia mimi sikufanya, na nyinyi mnanisingizia, na hilo kanisa lenu sijite. Na ni kitu kidogo tu, hata alionekana na mwingine pia, lakini hata kubali. Hiyo ndio Laodikia. Na hizi ndio nyakati ambapo Isaya 4 mstari wa 2 inasema wale watakaokula matunda ni wale watakaojikubali kama wana wa Israeli, alafu waokoke. Hao ndio watapata msaada. Na wewe ikiwa utakubali makosa yako na kuyaacha, utaingia katika tunda la Bwana Israeli na utaokoka na utaacha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana ushindani umezidi. Hizi ni nyakati za mwisho. Kuungama tu dhambi zetu imekuwa shida. Na wacha niwaambie, wengi wetu ndani tuko na akiba zetu. Kama si akiba ya uchochezi, kama si akiba ya wizi, kama si akiba ya ujanja, umeiweka ndani. Ikifika wakati wake unaitumia. Na hapo ndipo haitakikani, inatufaa tukombolewe kuanzia ndani kuja nje, ili tuwe watakatifu. Wamama na wazee ambao mko hapa katika kipindi hiki cha ujumbe wangu wa leo, ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu ya sisi wanandoa, si mama si mzee, sisi wanandoa hatukubali makosa yetu. Kama wewe ni mzee uko hapa, ikiwa umetenda kosa ndani ya nyumba, mzee mwenzangu, sione haya kumwambia mke wako, ni kweli nisamehe, imenitendekea. Utamaliza mambo kwa njia rahisi na amani na upendo utazidi. Lakini ukisema hiyo namba imepigwa wrong number, na mtu anaona umesave kabisa my dear, na wengine wanasema imeingia wrong number, ingia na my dear, imeseviwa na nani? Nani alichukua hiyo simu akasema hiyo dear iliandikwa na nani? Sasa unaruka nini? Sema tu shetani alinichanganya kidogo mama, nisamehe, sitarudia tena. Na watu wanasonga mbele vizuri. Lakini utakuta mzee anakataa, hapana, tunafanya naye kazi, maana tuko naye kanisa moja, tulikuwa naye ushirika. Yaani mtu mmoja amepewa vyeo vinne, sasa tujue hii. Tulikuwa naye kazini, tuko naye kanisani. Sasa unazunguka zunguka ya nini? Kubali kosa lako, mambo yaishe, tutembee vizuri. Na ikiwa tutafanya hivi kama wazee, hatutabaki kuwa Laodikia wachafu wa siku za leo. Maana sasa hivi mambo ni mabaya. Wamama nasi pia tukiwa katika hali hiyo hiyo, umeghafilika kidogo, kubali kosa lako. Uongo ni mwingi katika ndoa. Watoka wapi? Natoka hapa nyuma.
Yaani hapana, haijulikani ni hapa nyuma tu. Wapi hapa nyuma? Kumbe umetoka kisimani. Lakini hapa nyuma hutaki kusema. Sema tu ukweli. Haleluya. Tuseme ukweli na Yesu atatubariki kwa njia zote. Usikatae kama mama umekosa, kubali. Na mtu anayekubali kosa lake huwa anasamehewa na hakuna kitu kitaendelea tena. Si sawa? Na hawa watoto wetu majenzi watashika uaminifu wetu. Baba ni msema kweli, mama ni msema kweli. Lakini kama uongo, mama anasema kweli. Laodikia wa kweli, sinazungumzia Laodikia. Laodikia wa kweli, ukishamshika Yesu utasema tu kweli, si sawa? Haleluya. Kwa sababu hizi ni nyakati za mwisho. Mama Juma, ukiwa muongo muongo, maisha yako ni mafupi. Mtu muongo muongo yoyote, ukiulizwa kitu, ngoja kwanza, huwezi jibu kitu straight. Yaani mtu anakuuliza hivi, unapiga kona hii na hii, yaani design za unakula kona hii, unakula kona hii, unakula kona hii. Lakini ukweli ni kwamba ukisimama na ukweli, matatizo ya nyumba zenu zitaisha zote. Watoka wapi? Nataka kuchukua mtoto shule, sawa. Na baba fulani uko wapi? Ni saa moja moja, uko wapi? Hujafika leo. Pengine hata mke wako anakujulia hali tu kwa sababu umechelewa. Wewe ushashika simu mkali, achana na mimi bwana, usiniambie wewe. Hata alikuwa hajui kwamba uko na nini huko, lakini atajua uko na nini kwa sababu ya kuongea kwako. Haleluya. Vile unavyoongea inaonyesha uko na nani. Haleluya. Hapo nilikuwa nacheka. Umeulizwa swali, jibu swali. Wewe unaruka na maneno makali makali, usinipigie simu saa hii. Unajua niko kwa matatu. Sasa nani amekuuliza hayo yote? Sema tu mimi naja, usijali. Haleluya. Twende kwa Yohana 4:23 na 24. Tumwamini Mungu katika roho na kweli. Soma Yohana 4:23 na 24.
Yohana mlango wa 4 mstari wa 23.
Ndio.
Nasema, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Ndio. Ndio.
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabuduo.
24.
24. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Amina. Mungu ni roho, na wamwabuduo Mungu inawapasa wamwabudu katika roho na kweli.
Na kweli.
Sasa hapo umekaa wewe Laodikia, kubali yale roho yako inakwambia zaidi ya mwanadamu anavyokwambia. Maana tunamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Na kweli.
Saa inakuja na saa ipo.
Yes.
Saa imefika sasa ya wewe kuamini kinachotoka ndani yako sio cha wanadamu. Haleluya.
Amen.
Mwanadamu atakushauri, lakini uamuzi wa mwisho ni wa kwako. Na ukifanya uamuzi wa mwisho wa kwako mbaya, usilaumu mtu. Maana saa ipo na saa inakuja ambapo wamwabudu halisi watamwabudu katika roho na kweli. Utaharibu ndoa yako wewe mwenyewe kupitia ndani kile umeamua. Utaharibu nyumba yako wewe mama kupitia ndani kile umeamua, kwa sababu uko na uamuzi ndani ya roho. Na nimewaambia leo, kanisa la Laodikia limebeba wajanja. Mtu anakwambia kile ambacho hafanyi. Watu ni wajanja. Anataka wewe upotee, yeye abaki vizuri. Anataka ufutwe kazi, yeye abaki kazini. Si ni sawa?
Amen.
Kwa hivyo ninakwambia leo, amua mwenyewe. Chochote unachoambiwa na mtu, fanya uamuzi mwenyewe, maana saa ipo na saa ishakuja ambapo wamwabudu halisi watamwabudu kutoka rohoni. Kama unamwabudu kutoka rohoni, muulize hata na maswali ndani ya roho yako. Baba, hii ni sawa? Ukiona ni sawa, nenda nayo. Si ni sawa?
Amen.
Lakini usiamini wanadamu. Kwanza hivi vikao fulani na fulani wanapendana, wakikaa ni 1 2 3 wameongea. Siku ile kutawaka moto hapo, hata fire brigade itashindwa kupata njia ya kupita, maana njia itakuwa haipiti, kutawaka moto mkali.
Kwa sababu mmoja ameamini kile mwenzake amemwambia na huyu mwingine ameamini kile mwenzake amemwambia, na wote ni ex vice versa. Moto utakao waka hapo ni mzito sana, kwa kuwa Mungu ni roho na wamwabudu watamwabudu katika roho na kweli. Haleluya.
Amen.
Tuko salama wapendwa? Haleluya. Mungu anaweza, na ukimuuliza swali yeye atakwambia jibu ni hili na jibu ni lile. Lakini wengi wetu huwa tunaamini mambo ambayo tunaambiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Twende kwa Ayubu 7:17. Katika hii dunia hakuna mwanadamu aliyezaliwa na chanjo ya kutotenda dhambi. Hakuna mtu aliyezaliwa akiwa amechanjwa kwamba fulani hatatenda dhambi. Sisi wote tuna uwezo wa kutenda dhambi, si sawa? Lakini silaha ni kutubu, na ukishatubu sasa fuata Roho. Soma Ayubu 7:17. Ayubu 7:17.
Kitabu ni Ayubu mlango wa 7 mstari wa 17.
Ndiyo.
Inasema, je, mtu ni kitu gani
Je, mtu ni kitu gani hata ukamtukuza
hata ukamtukuza na kumtia moyoni mwako?
na kumtia moyoni mwako? Imeisha.
Yeah.
Je, mtu ni nini hata ukamtukuza na kumtia moyoni mwako? Unaona vile mwanadamu amedharauliwa. Sijui kama umeanza kupata kitu hapo.
Amina.
Je, mtu ni nini? Je, mtu ni nini hata ukamtukuza? Wakati ule unasikiza maneno ya kuambiwa na mtu, maneno ya kuambiwa na wanadamu, bila wewe mwenyewe kufanya uamuzi wa roho, umemtukuza yule mwanadamu kwamba ndiye correct. Sasa unaulizwa, je, mtu ni nini hata umtukuze? Kwa sababu kile atakachokuambia yeye si ndio wewe utafanya. Unamtukuza yeye basi. Hakuna Mungu tena, unamtukuza yeye. Alafu maandiko yanamaliza, kwa nini ukamtia moyoni mwako? Kwani kumtia moyoni mwako, maneno yote anayokuambia unayaweka moyoni, maneno yote anayokuambia unayaweka moyoni. Na hizi ni siku za Laodikia. Atakwambia mengine ambayo siyo ya kutia wapi? Moyoni. Ndipo katika kitabu cha Ayubu mtu au mwanadamu akadharauliwa. Je, mtu ni nini? Mtu ni udongo tu, utaenda. Lakini kama roho yake amempa Bwana, hiyo roho ni safi. Na chochote mtu atakachokwambia cha kweli hakikosekani kwa hii Biblia. Mtu akikupa ushauri wa kweli uko hapa, hata kama hujafika hiyo page, siku moja utakutana na hiyo page ya ule ushauri ambao yeye alikwambia, ama utakutana na ufunuo wa kile yeye aliyekwambia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninajua tunasonga vizuri, na jinsi tunavyosonga, chukua kile cha kwako ili kikusaidie. Mwanadamu ni nyama na damu, na usimtukuze mwanadamu zaidi ya Kristo. Kumtukuza mwanadamu zaidi ya Kristo ni kwamba chochote utakachoambiwa na watu unatia moyoni. Fulani ameniambia nifanye hivi, mimi nafuata hivyo. Wewe sasa ni kama huna akili, kwa sababu tumeambiwa tutumie akili vizuri. Kuna vitu mtu anaweza kukwambia hata ukiangalia unasema sasa hii kweli inaendana, lakini unapata mtu anafuata kwa sababu anamtukuza nani? Mwanadamu. Mwanadamu si kitu. Tukuza Kristo akupe hekima ya kuishi. Mathayo ile nimesoma 22:29 inasemaje? Hebu soma Mathayo 22:29. Ambapo nitafunua mimi, kutakuja mwingine tena kesho akufunulie vingine kabisa. Sasa ikiwa mimi na mchungaji mwingine tunaweza kusoma mahali pamoja na kila mtu akawa na ufunuo wake, sasa kama huna nguvu za Roho, je, si ni rahisi sana kupinduliwa? Hapo mahali pamoja nimesoma leo, kutakuja mwingine apindue kivingine na tena umuelewe. Sasa kinachotusaidia ni kumwabudu Mungu katika roho na kweli, ili kibaya kikija kizuiwe, kiambiwe hichi sicho. Soma Mathayo 22:29.
Kitabu ni Mathayo 22:29 inasema, Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea
mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko
kwa kuwa hamyajui maandiko Wala uweza
wala uweza wa Mungu.
wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Ndio nikawaambia pale nyuma tulikuwa tunasema usiape hata kwa Biblia hata kwa nini, na nimewapa ufunuo tu. Maandiko ni haya haya, lakini tunashindwa kuyaelewa. Kazi nimewafunulia ni kazi ya mikono. Kila mtu duniani anapaswa kufanya kazi ya mkono. Mvua isinyeshe ufanye kazi ya mkono, lakini kuna maagizo ya Mungu kuhusiana na matoleo na kusaidiana. Tuangalie uweza wa Mungu na tuangalie na maandiko. Haleluya. Wacha tumalize na Luka 6:39. Kipofu hawezi kuongoza kipofu mwenzake, wote wawili watapotea. Hizi siku za Laodikia ni kipofu anaongoza kipofu, kwa sababu hata hao wachungaji wenyewe walikwisha potea wengine kwa tamaa zao. Sasa atakuongoza wewe, lakini ule mwongozo wake anakuingiza wapi? Jehanamu. Kwa sababu ni Laodikia, watu wote wamekengeuka, karibu watu wengi wamekengeuka. Mambo yanayotendeka hizi siku za mwisho ni hatari. Ikiwa mtu anaweza kulala na mwanawe, mambo yameharibika. Laodikia ni kanisa lililochanganyikiwa, liko vuguvugu. Haleluya. Twende mtumishi. Muulize mwenzako, je, wewe uko vuguvugu? Mwambie tu, mguse, uko vuguvugu. Ni haleluya kweli. Abigail, uko vuguvugu? Je, uko vuguvugu? Muulize mwenzako, uko vuguvugu? Maana nimeanza kuwaambia kwamba kifo cha sasa ni professional. Kifo cha sasa ni professional, ni kama vile penalty. Ni kwa mpira ni kama vile penalty. Hakuna ugonjwa. Hata unaweza toka hapo kaenda ukakaa kwa kiti nyumbani kwako ukafa zaidi. Watu wakashangaa. Na je, uko vuguvugu wakati huo umelala kwa hicho kiti? Uko vuguvugu? Angalia, utakuwa umeharibu mambo mengi. Laodikia ni siku za hatari. Laodikia wenzangu, kila mara kuwa on toes na neno la Mungu. Simama na ukweli wa Kristo na ukubali kufundishwa, ufundishike, ukubali yanayotembea. Haleluya. Na tukienda hivi, wapendwa, Yesu atatuinua zaidi na zaidi, atutukuze katika roho. Twende mtumishi, malizia na hapo.
Kitabu ni Luka 6 mstari wa 39 inasema, akawaambia mithali, je, aliye kipofu aweza kuongoza kipofu?
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Hawatatumbukia shimoni wote wawili?
Ehe. Kipofu awezaje kumuongoza kipofu? Si wote wawili watatumbukia shimoni? Hasa kanisa la Laodikia leo ni vipofu wanaongoza vipofu, maana ukweli haupo tena. Ukweli tumeufunika na uongo ndio unatembea. Kuanzia madhabahuni, mtu anakufundisha kitu, anajua huyu anaenda kupotea. Huko chini mliko ni kudanganyana tu. Mwenzangu hivi, mwenzangu hivi, watu wanapotezana. Haleluya. Jana nikiwa mazishini nikawaambia hivi, hakuna marehemu mbaya na hakuna mtu atasimama atoe ushuhuda wa marehemu, atoe ushuhuda mbaya. Mtu huyo atakayesema marehemu alikuwa hivi na hivi, mwizi, sijui mwenye vita, sijui mchawi, huyo mtu ataitwa mchawi yeye. Ukienda matangani, kila marehemu ni the best. Kila mtu akiinuka, huyu, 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 huyu. Mimi mkija kwangu semeni ukweli, Semeni the truth, si sawa? Lakini matangani ukienda, marehemu huwa ni the best. Huyu jamani, huyu mama alikuwa mpole, alikuwa haongei kabisa, alikuwa haongei. Na amevunja nyumba za wale, nyumba za watu sita amezivunja, watu hawana ndoa kwa ajili yake. Lakini ukifika pale, jamani, jamani, hakuna marehemu mbaya. Na ukisimama useme huyu marehemu alikuwa mjinga sana, unapigwa tayari wewe. Wapigwa tayari hapo hapo. Na waitwa mchawi tayari. Basi kama marehemu wote ni wazuri, si sisi tuwe marehemu watarajiwa tuwe wazuri milele mpaka kwa Yesu. Kwa sababu kila marehemu si ni mzuri. Sisi pia tuwe marehemu watarajiwa, tujiweke hivyo. Kwa sababu uzuri wetu ndio utatuingiza mbinguni. Sasa yule marehemu kumbe uzuri wake ni sifa za wana. Je, ndani kulikuwa sawa? Jiulize wewe marehemu mtarajiwa, ndani kuko sawa? Maana mimi nazungumzia uzuri wa ndani. Wale wanaokuja pale matangani ni uzuri wa nje kuziba watu Macho. Marehemu hata amekuibia kuku juzi, wasema huyu jamaa ni the best kwa sababu amelala. Angekuwa mzima ungekuwa mtwanga tayari. Tuseme ukweli, si ni sawa? Na hivi ninawashauri hivi, ndisi tuko hai, tutengeze ushuhuda mzuri, si ni sawa? Tukilala mtu asije matangani kwako akasema ushuhuda kupendeza wako, aseme ushuhuda wa kweli na mbinguni unaingia, si ni sawa? Sio mtu aje kuzibaziba watu, huyu ndugu yangu alikuwa mpole, alinisaidia, na kumbe mlikuwa muongee, hata akifa muongee, lakini alikuwa mzuri wakati amelala. Hizi ni tabia zingine tuziangalie sana. Si tunaweza kuweka ushuhuda wa kweli? Basi tukiwa hai tutengeneze ushuhuda wa kweli. Ukifika matangani ni haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Pastor Ongoro huyu amenilea, amenitoa mbali. Mungu tunakuomba, angalia mambo maslahi ya Pastor Ongoro, mtoe huko chooni anakofagia, peleke dining ale. Liwe nakula tuko ndani ya roho. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaniombea kunibadilishia shift, sio kunitoa jehanamu kuniweka mbinguni. Unanibadilishia shift, nitolewe kufagia choo, niende meza kubwa nile na wakuu, nile na kina Elia na kina Yakobo. Hiyo ndio unaweza kunifanyia, sawa? Sio uje useme hata tunamtoa mahali pema, sisi tumweke wapi? Mimi nataka unibadilishie shift. Kama napika kule mniondoe kwa upishi, mniweke na Yakobo na Ibrahimu. Tuwe tukila mabaga tu huko tukihubiri, sawa sawa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naacha nafasi ya maswali kwa dakika kidogo. Si mahubiri yametosha jamani? Yametosha. Au sio Lydia? Mimi ni 1 hour tu, hiyo ni 1 hour tu. Nimeanza saa 6, 1 hour tu. Twende kwa dakika 5 twende zetu nyumbani. Nani ana swali? Karibu mzee Tuti, patie mzee Tuti mic. Useme ni changizo ama ni swali? Amina.
Mimi naongezea tu kwa yale umesema.
Amina.
Ni kwamba kweli siku za hatari, na mara nyingi yale yote ambayo tunafundisha ama tunahubiri yako katika maandiko tu, hakuna mtu anaenda vibaya. Hata yule ambaye umesema hapo sijui ni mwanamke ambaye ameoa mwenzake, pia ni maandiko tu, kwa sababu anatimiza maandiko. Kuna Yesu mahali alisema ya kwamba
Wanati
kutakuja manabii wa uongo na pia watapoteza wengi, yamkini hata wateule.
Teule. Ndio.
Lakini akasema ya kwamba lakini watatambulikana kwa matunda yao.
Matendo yao.
Sisi wahubiri ama wenye kufundisha ama wenye kutoa ujumbe wa Mungu tunafundisha neno la Mungu, lakini ujue kuna sehemu nyingine watu wanatutazama. Tumsifu Yesu.
Amina.
Je, matunda yetu ama matendo yetu? Kuhubiria mtu hiyo haitoshi ati mtu akuamini. Tumsifu Yesu.
Ndio.
Huwa tunarudi ama wanadamu wanarudi kuchungulia tabia zako ziko vipi. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa wakipata tabia zako zinaendana na neno ambalo limeandikwa kwa Biblia na ni la Mungu, basi watakuamini moja kwa moja wewe umetumwa na Mungu. Lakini wakipata tabia zinaanza kuenda contrary na hilo neno, basi hilo neno linatimia kwa mtu kama huyo ya kwamba huyo ametosha kuitwa nabii wa uongo. Kwa hivyo kama hao hawangejitokeza, basi unabii haungetimia ambao ulinenwa.
Amina.
Kwa hivyo sisi wahubiri tunatimiza au nabii kwa sehemu moja, na zaidi ya yote mtu akitaka kuingia mbinguni ni atende matendo mema. Barikiwe sana.
Amina. Haleluya. Asante mzee Tuti. Hiyo inapendeza kwamba ni kweli kabisa kwamba hawa watu wa aina hiyo ambayo nimewataja hawangejitokeza, basi haingethibitisha kile Biblia ilisema, si ni sawa? Kwa hiyo tukiona hayo yanatokea, tunajua ni kweli Biblia ilituonya mapema kwamba mambo haya yatakuja. Ila sisitizo langu ni kwamba yamekuja, yasikuchanganye wewe na mimi, si ni sawa? Tuwaache wabaki na yao, watimize maandiko vile ilisemekana, lakini sisi tubaki na ule wema wetu, Kristo, si sawa? Kwa sababu wao sehemu yao ni ya kutimiza, sisi tunataka uzima wa milele, si sawa?
Amen.
Kwa hiyo tusiwafuate, kwa sababu ukimwangalia vile alivyo na aseme yeye ni sago na ni mchungaji, na wewe uingie moyo ya kwamba hata mimi pia naweza kuwa sago na nikaendelea, itakuwa umepotea. Yeye mwache na sehemu yake ya kutimiza maandiko, lakini wewe usonge vizuri ili uje uwe Israeli aliyeokoka kama Isaya 4:2 inavyosema. Karibu mtu mwingine, karibu. Karibuni wapendwa. Karibuni wapendwa. Aliye na swali, aliye na changizo, inapendeza. Haleluya.
Amen.
Mkono uko wapi? Hamna changizo, hamna swali. Ujumbe umeingia vizuri, eh? Ujumbe umefanya kazi. Laodikia, Laodikia jamani. Unajua Laodikia mpaka tuulize mara tatu. Laodikia hii. Pastor James, mpe Pastor James. Haizi kosa la kuongea. Ukweli ndio huo. Hizi nyakati za mwisho usipokubali kuachana na makosa yako, dhambi zako, unaweza kufa anytime. Hata sasa hivi tunaweza kuwapo, ukirudi nyumbani kesho tunasikia fulani ameenda. Kwa hiyo tengeneza kabisa njia zako. Haleluya, twende.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mimi la kuongezea labda pengine nirudie kitabu cha Mathayo 7:15. Bwana Yesu apewe sifa. Manabii kweli wa uongo ni wengi.
Ndio.
Na wamejaa duniani. Na ni wengi na hawako mbali, huwa wako katika makanisa.
Ndio.
Hakika wapendwa, ni tukae macho na tukae kwa kuenenda katika Roho. Maana Roho Mtakatifu aliyezungumzwa sahihi katika Biblia kitabu cha Yohana 4 kuanzia 23 mpaka 24.
Ndio.
Roho Mtakatifu ni neno la Mungu.
Ndio.
Na tukidumu katika neno la Kristo tutaongozwa na Roho.
Ndio.
Na tunapoongozwa na neno la Yesu Kristo, hakika kanisa hili la mwisho litakuwa tunalo, lakini litakuwa hili kanisa hili ni lile ambalo ni la kunyakuliwa na Yesu. Yangu mimi nazungumza ni kwamba ni hayo tu.
Amina. Amina. Mpatie mama Tuti pale. Magi jitayarishe, wamama wawili, wazee wawili. Mpatie mama Tuti pale tumalize.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amina.
Nashukuru Mungu ni kwa ajili ya mchana leo. Neno limepita masikioni mwetu ambalo aliyekuwa rohoni amepokea kilicho chake. Kile ambacho unaona kikufai kweli uko nje, mafundisho yamekuwa ni mengi na hauwezi kuyaepuka, juu mengine huja mpaka maeneo ya kazi, yako katika simu zetu za mikononi, yako katika vyombo vingi tu vya habari, lakini wewe ni uchukue ule ujumbe, kuangalia matendo, kiyafuatilia kwa ndani utapotea.
Ndio.
Shika tu ule ujumbe na uambie Roho, imetumanwa hivi, unipe mwongozo, na Mungu ni mwaminifu, atakuwezesha. Asante.
Amina. Makofi kwa Yesu. Patie Margaret pale. Ajenzi sitaki kuona sura zimekunjika. Smile, smile, hapa tuko kwa Yesu.
Tumsifu Yesu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtanisaidia maana najua mnajua maandiko. Kuna andiko linasema aliye na hekima huyatafakari yale aliyoambiwa, lakini mpumbavu huamini kila neno analosikia.
Methali, lakini
Ni methali. Ni methali lakini sijui kwa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika hizi nyakati ambazo tuko sasa, tunahitaji tuwe na hekima na ufahamu wa Kristo ndani yetu.
Ndio.
Sababu ya kusema hivyo ni kwa sababu hata mimi last week nimepitia jaribu. Yaani nilikutana na mtu akanitwanga ile kisawasawa. Nilikuwa katika harakati za kuna vitu nilikuwa nashughulikia certificate zingine. Sasa nikawa niko kwa mama kule, nikakutana na mmoja akaniambia hata mahali ulipo hayo madhabahu si sawa. Mahali amefika ni ya kuzaa tu mapooza. Oh, akaniinjililia.
Wewe sasa uko kwa ndoa sijui ni miaka mingapi? Nikamwambia anyway, sawa, kwa sababu wewe ndio umesema, lakini mimi niko na Kristo ninayemuomba.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo miaka yote nimeishi hapa na nikimtafuta Yesu, kwa nini asinifunulie hayo unayoyasema?
Mm. Mm.
Akaanza kunitajia hata waliotoka hapa. Mtu fulani ametoka pale, wajua sababu ni nini?
Mm.
Nikamwambia yeye anajua mwenyewe na Yesu wake.
Mm.
Akaniambia yeye anajua sababu na akanitajia watu wengine waliotoka hapa. So nikaelewa kumbe ni wao huwa wanawadunga sindano.
Mm.
Maana kama mimi ningeirekodi leo, ukiwa hauko ndani ya Yesu, ama hujui unaye ama hujui unaye mwabudu, itafika mahali umuamini.
Mm. Eh. Mm.
Maana anachoongea, yani anaongea akiwa na ujasiri wa ajabu.
Mm.
Nikasema nyakati hizi za mwisho inahitaji uwe macho.
Mm.
Soma Ufunuo wa Yohana mlango wa 3:19.
Mm.
Yesu anasema ya kwamba usiwe baridi wala vuguvugu, na umtafute yeye, ndiye dhahabu ya kweli ya thamani, naye atakupa dawa ya macho na macho yako yatapata kuona tena.
Mm. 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 Ndio.
Omba macho ya rohoni yawe wazi kila wakati, maana unapotembea unahitaji macho ya rohoni, unapokaa unahitaji macho ya ndani.
Ndio. Ndio.
Na ni hayo.
Mm.
Yesu awabariki.
Amina. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri. Inapendeza. Ongozwa na Roho. Wanadamu watasema mengi tu, na wanadamu waliumbwa kusema, si sawa? Wataongea kweli, lakini mwisho matunda inaonekana. Wapendwa, kulingana na hii Bombolulu watu wameongea mengi sana, lakini nilipokuwa kotini niliona wale jamaa vile walivyo, nikajua kweli kuna kitu wamesoma, na hata hawa wanaoendelea kuongea kuna siku watasoma kitu. Nataka Gen Z wawili, nitaanza na cameraman, mpatie mic. Cameraman, oh. Kizungu si lugha yetu. Camera girl. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina. Amen.
Mimi pia namshukuru Mungu niko mzima na pia mafundisho ya mtumishi yanazidi kunielimisha zaidi.
Mm. Mm.
Maana kule pale napoishi ni wengi wanaonishawishi nikiwa mgonjwa na kushawishi hivi, fanya hivi na hivi, lakini kupitia mafundisho ya mtumishi na kupitia imani niliyoibeba, nashukuru Yesu, nazidi kusimama.
Mm. Amina. Mm.
Naomba ndicho mbarikiwe.
Amina. Suma yuko wapi? Elia Suma. Elia Suma. Patieni mic Elia Suma. Aongee jambo.
Richard Sumari.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Nami namshukuru Mungu kwa yale mafundisho ambayo mmefundishwa siku ya leo.
Ndio.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kusema kweli, wapendwa, ile misumari ambao tunadungwa kama watumishi ni mingi, ni mingi sana, lakini tunavumilia tu. Maanake imagine mtu anakupata, ni mtu ambaye mtu wako wa karibu kabisa, anakupata anakwambia, basi we mahali ambapo uko si mahali pa sawa sawa, njoo mahali fulani, ukija hapa hapo kuko na hivi, kuko na hivi, kuko na mambo mengi, kwa hivyo wewe ukija mambo yatakuwa sawa.
Mm.
Lakini kama umeokoka, yani nataka yani uwe mtu ambao uko na msimamo wako, si kusikia kila jambo ambalo likiongewa na mtu unafuatilikia tu.
Kila jambo.
Ukiwa Mkristo wa namna hiyo, utakuwa Mkristo ambao huna mwelekeo.
Mm.
Kwa hivyo ningeomba wapendwa, mahali ambapo uko mahali pa sawa, shikilia hapo ili sote tukaweze kuendelea katika hii safari ya kwenda mbinguni.
Amina. Mm. Mm. Ah. Amina. Kidogo tu. Kuna maneno pale na maneno hapa. Okay, wapatie. Anza na huyu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Mimi nitasema hivi nikichangia ujumbe wako ambao ni ujumbe ambao unatufundisha mambo ambao ya manabii waliyataja yatakuwa wakati wa mwisho.
Mm. Ehe. Mm. Ndio. Ehe.
Mimi nitazungumzia kuhusu runinga ama hizi simu kubwa ambazo zinaleta mambo mageni kila siku.
Ehe. Ehe.
Shetani ako mbioni kuleta mambo mapya mapya ya kupoteza wanadamu kwa wakati huu wa mwisho.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm.
Na sasa wale wamelengwa zaidi ni hawa vijana wetu, manake hawajakomaa ndani ya imani, hawajashika imani vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi ninawashauri hivi, wakae, kama ni msichana, wacha aitwe msichana kienyeji ambaye ajielewi, kwa sababu atanyoa na nguo atavaa ndefu.
Mhm. Ehe. Ehe. Mm.
Huyo sasa atakuwa ni msichana ambaye atafuata maagizo ya Kristo.
Mm. Mm.
Vijana wetu wasijiingize kwa haya mambo ya kisasa ambayo yanaitwa ya kisasa, ambayo yako katika fashion.
Mm. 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 Ndiyo. Mm.
Hata akiambiwa ameachwa na current, ashukuru Mungu tu, afadhali huyu ambaye anaambiwa ameachwa na current kuliko huyu ambaye ako kwa current amesongwa nywele za blue zimechanganywa na green na zingine white na kufanya vituko.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo nataka kusema hivi, vijana wajiepushe sana na haya mambo wanayaona kwa simu, washike tu msingi wa Kristo na Mungu atawainua.
Mm. Mm. Mm.
Mbarikiwe.
Amina.
Asante sana.
Barikiwa sana. Kidogo mmesikia vijana, kuna kuchekwa, kuna kukataliwa, kuna kuambiwa nyinyi ni washamba, lakini yule atakayevumilia mpaka mwisho atamuona Bwana.
Ndio.
Si ni sawa? Vumilia hayo matusi yote. Si ni sawa? Mwisho mshahara wake upo. Patie Mama Teresia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Mimi nachangia tu kwa maneno tu ya kawaida.
Mm.
Wakati unapohudumu mahali hapa ama unapokuwa mtumishi mahali hapa, jua kwamba wewe ni mtumishi.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usifikirie labda kwa kufanya huduma fulani sana, eti ukiondoka kazi ya Yesu itafanya nini?
Mm. Mm-hmm.
Itasimama. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho ndio kiburi watu walijitia, akasema wacha nitoke nione vile kutakuwa.
Amen. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Akatoka akaongea mengi. Sasa anatamani kurudi lakini alikunyia ile sahani alikuwa anafanya nini?
Mm. Mm. Mm.
Anakula nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa anataka bado, anataka sasa fanye huo mchango. Ndio maana unasikia anakuambia mahali ulipo si mahali pasa.
Mm. Mm.
Anataka na wewe umsikize ufanye nini?
Mm.
Utoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tia sikio lako nini?
Mm.
Gundi lisisikie.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama tu kile wewe Yesu alichokushuhudia wewe, kilichokuleta hapa, hicho hicho shikilia hicho.
Mm. Mm.
Mwanadamu ni yule yule, atakudanganya, atakwambia hivi, oh, mara kule kuna chungu, mara kule kuna, yani kuna mambo mengi ambayo tunaambiwa tukiyasikia.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Lakini ikiwa mimi mwenyewe sina Roho Mtakatifu ndani mwangu, nikija hapa nitaona Roho hayuko.
Mm. Mm.
Lakini ikiwa nimebeba Yesu ndani mwangu, nikija hapa nitabarikiwa.
Utatushinda. Wewe utatushinda sisi. Huyo roho aliye ndani yako kama ni wa Mungu na sisi hatuna, ukija wewe utatushinda.
Yes.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tusidanganyane eti roho hayuko Bombolulu.
Mm.
Roho yuko hapa ndani mwako. Ni wewe umtunze, ufanye kile Yesu anataka.
Mm.
Ukija mahali hapa, ikiwa kuna mapepo hapa, yatalipuka tu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tujitie nguvu katika Bwana. Tufunge, tuzibe masikio yetu tusisikie mambo ya nje. Waliotoka wanatamani kurudi hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa jiulize ni kwa nini wanatamani ku Amen.
Nikiwa nazungumzia sehemu hizo ni kama wameenda pamoja kidogo. James, wewe ndio unamalizia. Ninazidi kuwashauri ya kwamba ikiwa unajisikia kuondoka Bombolulu uko huru, si sawa? Hiyo hata hakuna mtu amefunga mwingine, si sawa? Na ukitaka kuondoka vizuri unaniaga tu, bana, mimi nimepata sehemu naenda kuamini, nitakuombea na utaenda, si sawa? Lakini kwa nini mtu anaondoka, akishaondoka sasa anaanza kumpiga Ongoro kimaneno? Sasa si uondoke tu vizuri. Joseph, ukija ukiniambia mimi bana nataka kwenda Anglican, nataka kwenda wapi? Nina uwezo wa kukuzuia na wala hatutaweka chuki kwa sababu Mungu ni yule mmoja. Mimi nawaambieni nyote mlio hapa, ikiwa umejisikia unataka kuingia kanisa, hata kama ni karibu na mahali unakaa, niage tu. Sawa sawa? Ya nini uje unibandike maneno na unataka kwenda? Niage tu, Pastor Ongoro, pale kwetu ni karibu, nilikuwa naona niingie pale, nitakushauri nenda ha.
Mimi hapa yule atakayeletwa na Yesu ndiye nitaenda naye, hata tubaki watano hapa, bora ni wa Yesu, tunamtukuza Yesu, tunaenda, si sawa? Lakini usiondoke alafu kaanza vita. Yaani mtu anatoka mwenyewe tu, anakosa wiki tatu nne, alafu anaanza vita na Ongoro pale, sijui kuko hivi, nani mimi nilimchokoza, hata sijaongea naye, lakini huko aliko ameingiwa na shetani, sasa ni vita na Ongoro. Kwa hivyo nawaomba watoto wangu, kama unajisikia kuondoka, ondoka vizuri. Hata tukikutana tunasalimiana, hakuna shida, si sawa? Lakini kama ni kusonga mbele, tusonge mbele. Ninawaambieni, nilipokuwa kotini pale, mimi nilikuwa najua ninaongozwa na Roho. Zile salamu nilizopewa na wale watu 95, wengine hata siwajui, lakini wao wananijua kwa sababu waliniona kwa TV. Ilikuwa ni salamu za shangwe, hata koti ikashangaa, Ongoro, Ongoro. Yaani unaona wazi watu wanakupenda. Na mimi nikashuhudiwa hawa watu kuna kitu wamekumbuka nilichokisema, kwa sababu hatukupata nafasi ya kuongea, ilikuwa ni wao wako kando na mimi niko kando, lakini ile furaha waliokuwa nayo mpaka mtumishi mwenyewe, hata mimi nilijiuliza maswali, si sawa? Kwa sababu kwanza walipitishwa karibu na mimi wote, Ongoro tuko imara, Ongoro, Ongoro, Ongoro. Na niliposimama pale kotini niliwaangalia nikasema, hawa watu kweli kuna kitu ambacho wameona, na niliwaambia labda wakapuuzilia. Hao wanaongea wacha waongee, si matunda iko. Kama nafuga jini, si mtawaona wakipita? Mtaona majini wakipita hapa, si mtanyonywa damu hapa? Mtakuwa mnanyonywa damu, tulieni, mtanyonywa damu. Lakini ukweli ni kwamba kama natumikia Yesu, Yesu ataniweka wazi mbele yenu, na kama ni ukweli utajulikana. Haleluya! Tangu tufungue hii kanisa, nafikiri ni mwaka wa waelekea wa 7 au wa 8, na nimekuwa na Yesu tu, nikiamini Yesu tu. Na kusema kweli, hata huku kupungua kwa watu sioni kwamba ni vibaya, kwa sababu tulipoanza, wale tulioanza nao walikuwa wengi ni wa msisimko, hawajaokoka, ni watu waliogopa kufa wakiwa kwa dhambi. Sijui kama unanielewa. Waliingia kwa wingi wakijua dunia inaisha next day, wapenye waingie mbinguni shortcut. Lakini maandiko yanasema tutalipwa kwa matendo yetu. Hebu wewe imagine sasa hivi umeokoka leo na dunia iishe leo, bado hujamtumikia Mungu, waenda lipwa mshahara gani na hujafanya kazi yote? Kuna mtu atalipwa mshahara bila pesa? Kwa hivyo ni uokoke, ufanye kazi, ungoje mshahara. Lakini wengi walijua tunaingia, mtumishi amesema dunia inaisha, sasa wacha tujifiche fiche hapa. Tuliwajua wote waliojificha, sasa hivi wako nje, wengine ni walevi, wengine wanakula miraa, wengine ni washerati, walitoka hapa, lakini walingoja ule muda, haviwi, dunia haiishi na Yesu haji, wakasema acha turudi, si sawa? Kwa hiyo ninakwambia hii kuchelewa inapunguza wale ambao walikuwa wanataka kupenya waingie mbinguni.
Sivyo?
Ni kichungi hiki. Tulikuwa wengi hapa, tulikuwa mpaka kule. Imagine wewe unaweza kuimagine ile mashini yetu kubwa ile ilinunuliwa na mtu mmoja 35,000. Yaani mtu anaogopa kifo mpaka anatoa 35. Mbona irudi tena ije jamani? Yesu rejesha hiyo, watu keyboard mpya hao jamani. Yaani ule uoga wa kifo tu. Hii mtu anatoa keyboard hii. Yaani ni watu watano tu walionunua vile vyombo vyetu vya mwanzo. Mtu anatoa pesa cash. Lakini sasa hivi nikisema jamani tunataka 500 ya Robert, hakuna tena. Haijulikani kwa kufa ni lini. Ningesema ni kesho watu wanakufa, mngetoa leo. Haleluya. Kwa hivyo huu ni mchujo, tusiogope. Mimi ninakwambia kabisa niko ndani ya Yesu. Na hapa mahali okay, kuna hiyo mambo ya chungu kuwekwa hapa kwa madhabahu. Siwezi kusema mengi kwa sababu hata shetani pia anaweza kuleta kwa njia zake za miujiza, hatujui. Lakini ukweli ni kwamba wakati madhabahu ikijengwa, mafundi waliojenga hii madhabahu ni Karamu Mramba, Wycliffe Wendo, yani hatukutoa fundi kutoka nje, si sawa? Walikuwa waumini wa hapa ndani, hata wale watu wa mkono wote walikuwa hapa ndani.
Na hapa ndani kulikuwa kunakaa watu kama Jackson Karisa ameishi kwa ile nyumba miaka 3 nafikiri. Na kulikuwa na watu karibu wa aina 5 wanakaa hapa ndani. Sasa kama ni mimi Ongoro nilikuja nikaeka chungu hapa usiku, basi mimi pia ni mchawi kwa sababu nilipita na wapi na hawa ndio wanifungulie pale. Hawa ndio watu wanalala hapa, sio kwamba kanisa haina watu. Watu wako hapa usiku. Sasa na kama ni hawa mafundi basi kina Karamu tuliongea tuweke chungu basi. Sasa hapo ndio mimi nashangaa kwa sababu hii nyumba haijawahi kaa tupu bila mtu. Hata nikirudi kuingia hapa si lazima nifunguliwe. Haya, huyo wa kunifungulia si ni hawa wanaokaa hapa? Ni nani alisikia kuna mtu alinifungulia nikaingia ni kinyume nyume? Haleluya.
Amina.
Mimi naamini Yesu. Hayo mengine ni uamuzi wako. Lakini nawaomba ukiwa unatoka Bombolulu niage tu. Nitakupa sifa nzuri, niage tu uende kwa amani. Kwa amani hiyo tu. Twende James tumalize na wewe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hata mimi singesema, lakini pia nilihusika kujenga hapa.
Oh, sawa, nilikuwa nimesahau. Pole bwana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Pole fundi mkubwa, pole.
Siku ya kuwekwa hizo tiles ndio sikuweko. Lakini kujenga hapo mchanga ulipita na huu mlango nafikiri.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na mtumishi, usijali kwa hayo, kwa sababu Yesu mwenyewe aliambiwa wewe ni mkubwa wa Beelzebuli.
Ndio.
Na walijaribu kufunika injili lakini havikuwa. Yaendelea mpaka sasa kwa sababu watumishi wake bado tuko.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ninachangia na kitabu cha Tito 1 kuanzia 10. Msomaji anisaidie kidogo.
Tito 1 mstari wa 10.
Tito 1:10.
Isomwe kwa haraka, muda wangu umeisha. Nafikiri masaa yetu yameisha. Sisi wana Beroya tuna kiasi kama Biblia ilivyosema. Msomee kwa haraka tufunge hiyo chapter.
Tito mlango wa kwanza mstari wa 10 inasema, kwa maana kuna wengi wasiotii, wenye maneno yasiyo na maana, wadanganyaji, na hata wale watohara, ambao yapasa wazibwe vinywa vyao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Watohara, hata wale watohara ni kwamba hata wale wanaoitwa wateule.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Utakutana na mtu mwenye huyo huyo ni mteule, una uhakika kabisa, na amekusimamisha, amekuambia maneno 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 ya kukuharibu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini mtumishi amemaliza kusema shika ulicho nacho kwa sababu wakati umeisha.
Ndio. Ndio.
Tukisoma hiyo 2 kuanzia 1, hiyo 1 mpaka 2. Hiyo Tito inasema, lakini wewe nena mambo
Yapasayo mafundisho yenye uzima.
yapasayo mafundisho Yenye uzima. Mteule kama umeshakombolewa, usiende kumvunja mtu moyo.
Ndio.
Maana yeye alipokiri pamoja na Kristo, haukuweko pale mahali.
Ndio.
Walipatana hao wenyewe.
Ndio.
Na ukimvunja moyo utampeleka wapi?
Yes.
Maana wewe haukusema kuwa uko na mbingu utakayomtengenezea.
Yes.
Yesu alisema mimi ndio njia, kweli na uzima. Kwa hivyo mimi lile ambalo nazungumza zaidi ni kwamba mteule unapokutana na mtu mtie moyo, na yule wa kuvunja moyo wachana naye.
Ndio.
Yangu ni hayo, Bwana wako.
Amina. Amina. Nikimalizia, enyi vijana wetu, kuna mambo huwa tunawakanya mkifikiria sisi labda tunawakanyagia ama ni wakali sana. Kuna hivi vitu ambavyo vinavaliwa, pete, shanga, pia mkononi wanahitaji bangili. Huwa tunawakataza hivi vitu, lakini hivi vitu vinatumika katika ulimwengu wa giza. Kuna huduma tulikuwa nayo katikati ya wiki, na mojawapo kilichotusumbua ni hicho kidude. Msichana alinunua akavaa mkononi, akabadilikiwa na fahamu na akapagawa na mapepo yakaanza kazi yake. Huko nyuma alikuwa mzima tu. Kwa hiyo nyinyi ambao hamtaki kusikia, sisi tutawaangalia, hatutawaambia kwa sababu tushawaambia hivi vitu si vizuri. Sasa wewe vaa kwa jeuri yako, lakini siku utakamatwa ndio utajua ni ukweli. Huyo msichana alipovaa tu kwa mkono akabadilikiwa, Na tukapigiwa simu hapa saa 6 kwamba msichana hawezi kabisa. Akaanza kuanzia saa 5, tulifika pale saa 8, na nilikuwa na mtumishi Robert na nilikuwa na ndugu yangu Rua. Tulichapa maombi pale na tukafanya ibada pale. Na wapendwa, saa ingine kula ni vizuri, eh? Kuna huduma ni kali bwana. Kuna huduma ni kali. Tulikuwa katika maombi, ni Tuesday ya kufunga hiyo. Tulikuwa katika maombi tunachapa mpaka tunapumzika. Pepo ametuangalia hivi kuanzia saa 8. Anaongea na sisi, kwanza anacheka tu, anasema hawa jamaa wana kichwa. Rosi waenda wapi njoo? Mpatie mic yule Rosi. Yaani kuna huduma zingine ni kali. Ndiposa ninawaambieni hata siku mkija mkiwa wachungaji, usijidanganye kwamba utapiga 3 days, 4 days, alafu uje hapa kanisani unahubiri hiyo siku utafungua jioni. Si sawa? Hiyo kunaweza kuletwa mgonjwa ambaye amepagawa namna hiyo, tukakuona umerudi na kumbe mchungaji uko kule kando, kwa sababu huna nguvu. Nguvu zinahitajika. Rosi, mimi na swali moja tu, uliona Mungu kuona Mungu?
Nilimuona Mungu.
Umeamini kuna Yesu?
Ndiyo, nimeamini kuna Mungu.
Pepo alienda hakuenda?
Pepo alienda.
Haya, huo ni ushuhuda ya kwamba Yesu ametosha tu. Pigia Yesu makofi mazuri. Ndiposa ninawaambia wapendwa, kama uko na Yesu itatendeka hata kama itachelewa. Haleluya.